Mchezo umetamatika wa kwanza hatua ya nusu fainali kunako dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Wananchi wamepata ushindi wa goli 2-0 mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Na hapa nazungumza na baadhi ya mashabiki wa Young Africans kujua furaha yao. E bana, kwema?
Kwema kaka.
Salama.
Salama.
Hii ya nini shekhe?
Hii babu hii nimeingia vitani. Kwa lazima ukiingia vitani uingie na zana. Kwa hiyo kama zana yangu ambayo nimeingia nayo vitani.
Umemuinda afu kampiga manati.
Nimemuinda mpaka nikampata. Nilipompata nikamuua. Kwa mpaka sasa hivi naenda nyumbani na furaha.
Mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali imepata ushindi. Matumaini yameongezeka sasa kutoa ubingwa kama mtafanikiwa kushinda mchezo wa pili.
Babu wewe, kwanza mpaka sasa hivi nishapata msingi. Kwa nikienda kwenda naenda kutafuta faida. Kwa mpaka sasa hivi issue ishamalizika tayari.
Sasa mmepata msingi.
Nishapata msingi, kwa naenda kutafuta faida mjomba.
Nani kwako amekuwa nyota wa mchezo leo?
Yaani siwezi kubagua maki wote ni wachezaji wa Yanga. Siwezi kumbagua mmoja, siwezi kumbagua hata mmoja. Wote wamekuwa kwa faida kwangu wote.
Hii manati imemlenga nani?
Na Imanati.
Imemlenga nani?
Imanati mjomba hii. Ya mauaji. Unaona? Hii ni kwa naenda kumuua mtu hii. Unaona? Ukishaona mtu ameingia vitani, lazima utoke na silaha. Silaha yenyewe ndio hii hapa ya kwangu ambayo nimeingia nayo.
Leo kivumbi na jasho.
Final tayari mjomba. Final tayari. Final mjomba.
Finali.
Tayari mjomba.
Tukutane finali! Tukutane finali! Tukutane finali! Mjomba, ngoja tuongee, ngoja tuongee.
Mpenja TV.
Sikiliza tuzungumze. Ushindi wa leo unawarahisishia nyewe kufika finali. Moja moja utapata nafasi. Twende. Mimi nakusikia mimi.
Ndio.
Ushindi wa leo unawarahisishia nyewe kufika finali.
Tunafika fainali na tunachukua ubingwa. Ndio.
Nani amekuwa nyota wa mchezo leo kwako?
Leo nyota ya mchezo. Da, bwana we. Aucho. Ya, ndio, Aucho.
Aucho leo ndio kila kitu. Hajakosea.
Haya, nikwambie kitu.
Kila kitu Aucho.
Aucho ni mashine.
Aucho bwana.
Sasa unasikia?
Haikosekana kuna kitu kinakosekana.
Tunaenda kumchukua pacha wake Bobos. Bobos.
Sasa hakuja.
Bobos msimu ujao anakuja. Yule ndio pacha wake. Angalia kitu alichokifanya leo Aucho.
Gomez kiungo wa mpira, malizia na Bruno Gomez kiungo wa mpira.
Hatari. Yaani I say. Mwanangu mimi na I say na furaha sana.
Lakini Aucho ndio kila kitu.
Na furaha sana.
Kwa sababu haikosekana Aucho, kuna kitu kwenye timu ya Yanga kinakosekana, haswa katikati ya uwanja, kwenye kiungo, vitu kama hivyo. Yeah. Leo amecheza mwanzo mwisho, katuonyesha kitu ambacho alichonacho, na sisi tumepokea kama sisi mashabiki wake. Bwana Aucho ni kila kitu kwa timu ya Yanga. Basi tunamshukuru, hana baa.
Aucho nambari 1, Aucho nambari 1, Aucho nambari 1. Aucho nambari 1, Aucho nambari 1.
Aucho brother, yani kwa ufupi iko hivi. Kwanza Yanga African, hakuna kama Yanga African Bongo. Tukubaliane, uongo kweli? Uongo kweli? Nasemaje? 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 Na bado tumeanza na bado tunarudi na medali, tunarudi na kiatu, tunarudi na kocha bora, tunarudi na mchezaji bora, tunarudi na timu bora ya mashindano. Nimemaliza.
Unasikia kaka? Mimi kwenye timu ya Yanga katika mchezo wa leo, mimi Banka namkubali. Katika vita
Baka.
Banka huyu, Banka mashine kwangu mimi. Kwa hii mechi alichokifanya, mimi sina hamu. Yaani aendelee kuwepo katika kikosi hiki. Jamani mnabisha?
Goli la
Kufa kiume, waendelee kufa kiume. Moja tu imeisha.
Goli la Morrison la mwisho wakati linafungwa huko jukwani kulikuwaje?
Jukwani. Jukwani kukweli na maana.
Goli la Morrison la mwisho wakati linafungwa, wote hapa mlitegemea kwanza?
Hatujategemea.
Mlijua mchezo unaisha 1-0.
Hatuwekwa tunalia 1-0.
Morrison performance yake mmeionaje?
Morrison tumemwona mzuri tu.
Sababu za Nabi leo zimemaliza mchezo pia.
Nabi anatisha.
Nabi anatisha.
Kimtoa Likumba katika matopsa.
Eh bwana, tumesemaje? Sisi sio Mwakalobo FC. Sisi ni da Yanga Afrika.
Haina unyonge.
Taratibu, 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 taratibu. Sawa, taratibu, taratibu. Tuzungumze. Nazungumza. Ngoja, Wewe zungumza na mwanadada, wewe zungumza na mwanadada kwanza. Taratibu. Wana michezo taratibu. Tunazungumza wote, sio? Dada, nani kwako leo amekuwa nyota wa mchezo?
Nyota wa mchezo kwangu amenikosha sasa Azizi Ki amenikosha kwenye moyo wangu. Niko tayari nionane naye muda wote na saa yote. Nimemaliza.
Blaza, kwanza naenda kwa golikipa. Golikipa kanikosha. Golikipa kanikosha blaza. Yanga hii inaleta kombe. Linaleta kombe Tanzania.
Tunamtaka Simba.
Kombe letu. Nasemaje? Nasemaje?
Master Master mchezo sio mwingine.
Kombe ni letu. Hakuna Simba.
Aucho. Master wa mchezo sio mwingine ni Aucho. Aucho ndo master wa mchezo, kafinya kamaliza kila kitu, tumemalizia kabisa. Aucho ndo maana anaitwaje dokta wa mpira. Mimi nimeamini kitu kimoja nachilia mimi leo. Wenzetu wametukimbia kwenye kombe la Azam Federation. Hii inaniuma. Wametukimbia. Wenzetu wametukimbia. Tunabeba kombe hili la kwetu linakuja hapa. Federation la kwetu, ligi kuu imeisha. Mabingwa wapya sisi.
Taratibu. Wote mnaongea, wote mnaongea.
Mechi tumemaliza leo kwa Mkapa. South Africa tunaenda kumalizia kule. Hakuna penalti, hakuna nini, ndio Yanga. Kombe tunaleta Tanzania.
Wanaumia. Simba wanaumia. Simba wanaumia.
Simba wanaumia. Tumeanza kule, wametuambia hao wametoka, tumetoka bila bila hapo. Wametuambia na Stephane Aziz Ki. Na Stephane Aziz Ki tumeenda makundi. Wanasemaje? Oh, timu nyepesi. Tumeombewa kule, tumewafunga. Blaza, Yanga hii.
Wewe, hamna anatuweza wewe, hamna anatuweza. Leo umeona shughuli iliyofanyika. Mwalimu Nabi kwa Afrika Mashariki hapa, nadhani sasa hivi kwa Afrika hakuna kocha kama Nabi. Yule ameshindikana, sababu anazofanya zinatisha. Angalia sababu aliyofanya ile. Aliingiza watu wangapi? Watu wanne. Mpira ulibadilika, matokeo yameonekana. Asikika tufungulia goli la kwanza, watu wameweka la pili, biashara imeisha. Wao tunakumaliza kwao. Hatubaki basi sisi tunapiga mpira Yanga. Mwanzo mwisho mpira unapigwa tu, kwa tunapiga tatu, biashara imeisha kaka. Wape salamu Makolo. Wape salamu.
Kitu kingine. Mimi Simba hapa. Unasikia?
Tumsikize mwana Simba. Tumsikize mwana Simba.
Unasikia?
Simba.
Nawapongeza Yanga, wamecheza vizuri sana. Lakini Yanga sisi Simba, sisi yani tumejisikia amani, wameshinda nyumbani, unaone, lakini si bado wanaume. Si bado wanaume.
Wana michezo ni
Wenzetu kila sehemu wanakufa kiume. Sawa. Kuna kufa kiume na kuna kupambana kiume. Wenzetu wanakufa kiume. Sasa kama kisha kufa kiume na maana ume hawana.
Kumfunga Yanga tu. Pesa ni hapa. Wanao wawili. Moja kumfunga Yanga, pili kufa kiume. Wamekufa kiume.
Hii ieleweke tu. Hii namba ieleweke. Asipofunga Mayele anafunga yoyote Yanga.
Asipofunga Mayele anafunga. Vitu hivi sisi tumezoea.
Wana michezo.
Ndio wa kwanza kuingia lazima mfurahi. Unasikia?
Lazima iwepo.
Sisi tumezoea.
Na mchezo siku yote mchezo unapoanza kunakuwa na funguo. Ile asisiki inafungua vizuri, kila kitu inatoa. Alafu
Hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao ni mashuhuda wa mchezo huu wa kwanza wa hatua nusu finali ambao Young Africans wamepata ushindi wa bao 2-0. Mchezo wa pili pale South Africa. Kwa heri.
Wema baba.
Salama.
Salama.
Safari kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam haijawa bure.
Haijawa bure, haijawa bure. Tumemkimbiza mwizi wetu tulikuwa naye, tumemkimbiza kimya kimya. Watu walishaanza kushout kipindi cha kwanza, tukamwambia jamaa yule ni profesa, anasoma, waacheni mweche pale. Wakawa nje pale watu. Umeona mzigo ulivyoingia. Watu wamemwagika. Lomalisa mimi nikishamuona Lomalisa tu. Ujue leo mwamba huyu hapa.
Tuna mpango wa kutoka Dar mpaka Arusha kwa mguu kuanzia kesho asubuhi.
Kwa sababu ya furaha.
Kwa sababu ya furaha tunaipeperusha bendera ya Yanga kabisa. Namna hii.
Wakati wa mchana hizi bendera zikuwepo. Hizi umenunua papa?
Hapana, hapana. Nilikuwa nazo shehe, ukuniona.
Umechimbia kwenye begi?
Hapana shehe, mimi kwamba nilikuwa navyo kwenye gari. Nilikuwa navyo mimi hifadhi. Tumefurahi, alafu kingine tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan maana anatupa motisha. Motisha goli moja milioni 10. Hawa vijana wamefia hapo umeona.
Baka anapiga mguu, anarusha mguu, yani baba namna gani? Mpira uwanja unateleza, lakini watu wanaenda kama mkavu. Sisi ndio wanaama kwamba jeshi kwenye nchi kavu tunapiga, kwenye maji tunapiga, hata ukiweka mpira angani tunapiga umo umo. Sasa kazi wanayo jamaa kule, lazima wajiulize maswali kwanza, kupanda mlima goli mbili na kwanza kusawazisha, alafu sisi ni nani? Tutakaa vipi? Tutakaa tupigwe hizo goli? Wakati wanatafuta kurudisha, sisi ndio tunatafuta namna kuwaweka. Mayele leo kawakosa, wamemkamia. Ila sasa kule nakwambia Mayele anapiga goli. Tuko hapa. Mayele anapiga goli.
South Africa.
South Africa Mayele anapiga goli, anaenda kutetema kule. Mayele ashaanza kutetema viwanja vya nje. Sasa hivi tunataka kuteteme kimataifa. Shughuli zake kutetema kimataifa. Katetemee huko.
Bana, hongereni sana na mimi niwatakie kila la heri.
Amina shehe.
Kwa mguu tunafika.
Kwa mguu tunafika Arusha, karibu.
Baingondi, Ngwanji. Unapiga mwendo, inaitwa mwendo wa TZ1, TZ11, wanga wanga wanga. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.